So yani kwa ufupi, yani kabla tujue huyu Franklin Mugendi alizaliwa vipi, lini hiyo, upande gani, masomo yake ni gani, kwa mpigo, yani kwa haraka haraka.
Mi nazieleza kwanza, nilizaliwa pande inaitwa Chogoria, Meru South. Ya miaka hiyo ya 80s ndio nilikuja kwa hii dunia kama kijana msawa kabisa, nikazaliwa nikiwa vizuri na viungo zote, lakini kutoka hapo kufikisha miaka kama 3 hivi ndio nikagunduliwa niko na ugonjwa ya kansa. Hiyo kansa ikawa ni kansa ya macho. Saa wazazi wangu wakaanza ile pilika ya kunikimbiza Kenyatta. Alafu kutoka hapo ile wakati kulikuwa na challenges sana za magari. Kwenda Kenyatta ilikuwa ni shida. Ni ile wakati kwa tunaenda gari unapata ni moja tu kwa lami. Zile mapinjo yote na zile mabasi mzee mzee. Kulikuwa na challenge. Yani wazazi wamepitia mambo mingi kwenda hiyo hospitali. Unaenda huko unakuta pesa haitoshi, wakati huo hakukuwa na hata M-Pesa nini. Kwa uwezo wa Mungu mi nikafaulu, lakini nikapoteza jicho yangu moja kwa hiyo ugonjwa ya kansa. Saa kutoka hapo nikaendelea na masomo ya msingi, nikaendelea vizuri, sikuwa najua kama kuna tisho lolote
So hili jicho ambalo unaliona kwa hivi sasa limefungika kabisa, ulilipoteza kwa sababu ya gonjwa wa kansa.
hiyo ugonjwa.
Kwa hivyo ulipoteza ile jicho ukiwa 3 years old.
Yeah. Yeah, lakini tuliendelea tu kwenda clinic mpaka nikajijua nilikuwa na miaka 6 huko. Tulikuwa bado tunasonga clinic.
Okay, pole sana.
Yeah, I think.
Pole sana, eh?
Nimeshapoa. Sasa kutoka hapo ndugu yangu mwingine akazaliwa. Anaitwa Eric Mutai. Pia na yeye akapatikana kuna hiyo shida. Akapitia hiyo process yote ya kuletwa Kenyatta nini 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 nini. Hey, sasa tulikuwa wadogo, tulikuwa tungejua ni nini inaendelea. Tukasukumana na maisha, tukasukumana na maisha. Akaendelea kupelekwa clinic hivyo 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 tu. Tukatoboa nini masomo nini
Hii pia ilikuwa ni kansa macho.
hivyo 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 tu.
Genetic ndio.
Tunaambiwa ni inheritance sijui nini huko hospitali ya.
Ndio.
Saa huyu anaitwa Eric Mutai akatoboa na yeye bado akae na yeye bado kuna hiyo shida ya jicho moja. Saa Mutai kutoboa tukafikiria saa maisha yanaendelea vizuri, hakuna shida ingine. Aya, mimi bado nilikuwa aso zangu, nikasikia my sister ameolewa. My sister yeye hana shida hiyo ya macho. My sister na yeye akapatwa na hiyo shida ya watoto pia kama vile mzazi wake ako nayo. Mtoto mmoja wake akapass, akaenda hivyo.
Na kansa bado.
Ya. Hiyo. Saa kutoka hapo mtoto kupass ikawa haelewi ni nini inaendelea, hatuelewi ni kitu gani, ni uchawi ama ni nini. Watu wanavurugana, wanarushiana maneno, hatujielewi. Hakuna mwenye wa kuelezea mwingine ni nini inaendelea.
Kwa familia sasa.
Ya. Wa kwanza first born yake hata yeye alitolewa jicho moja.
First wa dada yako pia alipatikana the same problem na jicho.
First born. Wa dada yangu.
Na hivi nyote jicho ni la kushoto ama ni la kulia?
Hiyo. Ndugu yangu ni right. Na mimi ni right imepotea, ndugu yangu naye ni left. Huyo mwingine sikumbuki vizuri ni jicho gani. Sasa first born ya my sister bado akang'olewa jicho moja.
Hey.
Haya, kuendelea akapata mtoto mwingine, my sister. Kwenda Kenyatta, sasa huyo akashughulikiwa haraka haraka haraka, akifikiria ndiye atatoboa. Huyo naye akawa alipatwa na hiyo ugonjwa kwa mdogo sana. Huyo hakutoboa.
Hey.
Haya, nini maana nikaenda hivyo. Ai, tukashindwa kwani kunaenda aje. Almost 6 people in one family. Ndugu yangu naye sababu ndiye mdogo, niko mzee kumliko na kitu miaka kama 5 hivi. Akaanza maneno ya familia na yeye hivyo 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 tu. Na yeye watoto wake wawili wakagongwa na hiyo ugonjwa.
Hey.
Saa wake mmoja akang'olewa jicho, huyo mwingine bado anaenda process hiyo ya Kenyatta. Kwanza kuna wakati tulikuwa tunakutana Kenyatta watu karibu 3
Familia moja.
familia moja. Na unajua kansa venye kutibu kansa inakuanga serious.
It's true.
Saa mimi nimekuelezea story ya kwangu sasa ya mimi kuzaliwa na nini na nini. Saa tukienda sasa mimi nini maneno ya kuoa, kupata mchumba, nikapata kijana anaitwa Brian Mleithi. Mleithi ndiye first born yangu, naye kumpata akawa na hiyo shida kama baba yake tu.
Jicho bado.
Njicho.
Kwa hivyo wewe una saratani, ndugu yako ana saratani, dadako akaolewa, mtoto wake akaanza akapatikana na saratani, wa pili pia akapatikana na saratani.
Niko na saratani. Na wa pili. Ndio hiyo.
Ndugu yako ambaye amekufuata kijana akaoa, mtoto wake pia alipozaliwa pia akapatikana na saratani bado ya jicho.
Watoto wawili.
Watoto wote wawili saratani ya jicho. Kwa hivyo hawa ni watu 7 tayari katika familia.
Ndio hiyo. Tayari.
Wewe pia ukapata familia yako ukaoa, mtoto wako wa kwanza alipozaliwa pia saratani.
Saratani.
Hey! Ehe.
Saa huyo anaitwa Brian ndiye alikuwa wangu wa kwanza. In fact, Brian akuwa na kitu miezi 5 hapo ndio aligonjeka jicho ya kwanza. Sasa yule wife nilikuwa naye Mmeru wa kutoka kwetu, akaniachia mtoto, akaniachia kwa ploti.
Akakuacha.
Sababu ya hiyo mashida.
Hapo mnaishi wapi sasa hivi?
Sasa hizo tulikuwa tunaishi pande za Nyeri, ndiko nilikuwa na aso vibarua, mimi ni mfundi wa nguo. Brian mama yake akamwacha akuwa na kitu miezi 6.
Mama akatoroka.
Akatoroka.
Ehe.
Akashindwa ni shida gani, baba kuna hii shida na mtoto bado. Akaniachia. Sasa nikukaa na mtoto kule kwa mtaa, majirani wakaanza kuleta shida, huwezi kukaa na mtoto wa rika hii. Nikampeleka kwa shosho huko Meru. Kumpeleka, nikashindwa ni shida gani. Mimi nikarudi town, nikaendelea kuwaso. Mimi ni mtu ako na bidii. Nikaenda nikaweka kazi. Kazi kubwa kabisa.
Kazi gani hiyo?
Mimi ni fundi wa nguo. Mimi ni expert. Hata nikikuonyesha mapicha yenye manguo yenye ziko kwa picha zangu, ni manguo smart. Hata watu huko pande za Nyeri wananijua. Nilikuwa najulikana kama Frank Mugendi. Nilikuwa wananijua fundi. I was very famous there. Sasa kuweka kazi, unaona kutoka hapo nimeachiwa Brian, nimeenda mpeleka Ushago. Sasa nimefanya vizuri niweze kujipanga ili niweze kusomesha mtoto. Kazi kanawiri, macustomers wakajaa nini, eh? Nikawa niko mtu wako na sifa iko juu kabisa. Wakati kazi iko sawa, nikaona sasa naweza oa mchumba mwingine. Sasa mashida imeisha. Mtoto Brian nimempeleka shule, ameanza kusoma vizuri. Ako na jicho moja saa hizo. Kwa mchumba mwingine Mungu akanifanikia, nikapata bibi smart, bibi kutoka pande hizo za Kikuyu. Tukafanikiwa tukapata mtoto.
Ndio.
Anaitwa Joan. Kwa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike huyo.
Kusukuma kitu mwaka moja na nusu, Joan hakuwa na shida. Aha, mimi Mwashumbe, mimi nilishangaa. Siku moja, hata leo hii sijai sahau, nilipigiwa simu na mama yangu kutoka ushago. Nikaulizwa, unajua ni aje? Ni aje madhi, kunaendaje? Brian ako na shida, mahali anasomea ile ka academy, anaonekana hawezi kuandika. Sasa hizo ako na miaka 5. Nikauliza ni nini mbaya? Madhi akaniambia tafuta transport ukuje. Nikamwambia sawa, badala ya nikuje ushago.
Si ni kutumia pesa?
Hataki pesa. Si tunajua hii shida yenye nakula familia yetu. Si tukutane Kenyatta. Madhi akajipanga haraka haraka haraka. Kukutana Kenyatta, si kwenda kule. It was very late. Brian akawa, madaktari wanasema the cancer spread, ikawa it is nini, iwezi kaseviwa hiyo jicho. Sasa Brian ni blind.
Oh my God.
Brian ako blind. Kazi yenye niko nayo ni mimi nahitaji. Bibi niko naye ni hata azazoea nini maneno yenye kwa familia yetu. Nikashangaa, nikashindwa, ai, kwani kunaendaje?
So Brian, kitu kufika pale Kenyatta ikabidi jicho lingine pia ling'olewe.
Si ndio?
Ndio. So Brian,
Ikawa it is too late. Saa kutoka hapo Mimi nikaambia madhi, saa itakuwa aje? Mtoto ameng'olewa jicho, ni blind. Kuna hospitali nini, bili ya hospitali sina, ni aje? Madhi akaniambia sasa itakuwaje? Mimi sina shilingi hata moja.
Na hivi ngoja nikuulize aje, katika familia maybe kati ya mama na baba kuna mtu ambaye pia yuko na hilo tatizo la saratani?
Ni watoto wake tu.
Watoto peke yake.
Jamii yake yenyewe.
So, hujazungumzia kuhusu baba yupo, baba yupo katika picture.
Baba yuko, mama yuko kabisa.
Wote wapo na wote hawana saratani.
Hawana saratani.
Ni watoto tu peke yake.
Watoto.
Watoto na wajukuu.
Ndio hiyo.
Okay, ehe, Brian ashang'olewa jicho lingine.
Ashang'olewa. Sasa hapo ndipo sakata ilianza. Maisha yangu hapo ndipo ilianza sasa kuanza kugonga mwamba kabisa. Jamaa mwenye alikuwa na bidii kule, kuwaso kazi nini nini, maisha ikaenda chini. Hakuna mtu akumlipia hospitali bill. Kazi ndio ile kazi wamama wanangojea kazini. Ni mimi manager huko wenye nimeajiri hawaelewi kazi vizuri. Nashangaa nashindwa ni aje. Nikapata jamaa mmoja kutoka huko Kibera. Kunaitwa Line 7. Wakati huo nilikuwa mgeni. Hata sikuwa najua Nairobi. Sababu tulikuwa tunakuja Nairobi tu na madhi, nilikuwa mdogo, ananileta hospitali. Tunaingia Kenyatta tunarudi. Mimi ningali tunalipiwa sijui venye tunaenda. Sasa imagine nimekuja Kibera kule kunaitwa Line 7, mimi sijaikaa hata slum, sijui venye kunakaa. Kuna mandada zangu wanakaa huko na ndugu yangu mmoja. Sasa naambiwa nichoresha venye nitatoa mtoto Kenyatta. Kazi yenye iko kule, wateja wataki kutoa pesa sababu haoni mwenyewe. Bibi ni mpya, ni housewife, hana pesa. Mtoto ako Kenyatta. Sasa hapo ndipo maneno ilianzia. Nikaenda kwa bibi ya ndugu yangu. Akaniambia sasa fanya hivi. Shemeji fanya hivi. Kuna jamaa Mkamba anakuanga anaenda na wheelchair. Enda umuone, wanakuanga na shirika fulani atakusaidia kutoa mtoto hospitali.
Hivi kumtoa mtoto hospitali ni amelazwa anaendelea na matibabu ama ni bili umeshindwa kuilipa ndio atoke hospitali?
Brian sasa. Ni mbili, yeah.
Kwa hivyo amezuiliwa hospitali mtoto kwa ufupi.
Ukisha ngolewa ile njicho, ugonjwa kansa imeacha kuspread. Yeah. Sasa nilikuwa nashughulikia mbili. Mtoto ako sawa, mtoto tunabonga na yeye. Ananiuliza baba utanitoa lini? Sasa nashindwa venye nitamjibu. Sasa huyu rafiki yangu Mkamba mwenye nilionyeshwa, mimi nafikiria ati ataenda atafute shirika, nikimuelezea shida zangu aende anitoe wapi? Hospitali. Hapo ndipo maneno ilianza. Mimi kumbe amekosa nini, namna ya kutokezea. Nikaanza kuwa sasa mimi ndiye namsukuma. Nilimsukuma hiyo Kibera yote. Huko kunaitwa Line 7 huko. Sasa namleta. Nikimleta town ashughuliki haraka, na hata yeye pia hana namna mzuri. Nashindwa niaje kunaenda. Mtoto alikaa hospitali miezi miwili, bado mbilu inapanda. Bibi kule nyumbani anipigia simu, kwani kunaenda aje? Kwani ya ukuji kazi iko aje? Naenda kazini nakuta wamama wamechukua vitambaa nini, nyumba imefungwa, ndio hiyo ya kulazwa. Bibi hata karibu arudi kwao, ya kazi. Nashindwa namna gani. Nikapiga bibi simu nikamwambia, fanya hivi, chukua machini moja, enda kwa Shylock, chukua 3,000, uende ulipe nyumba ya kulala. Akafanya hivyo. Nikifikiria tunatoka Nairobi kesho, ati sababu huyu jamaa anishughulikia. Hivyo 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 tu. Nilitoka Nairobi wakati tulitoboa kutoa mtoto hospitali. Nilitoka Nairobi kwenda kazini nikakuta hakuna chochote. Kazi imeisha. Hakuna namna. Sasa ni kuanza kuasa tena. Kuanza mwanzo. Sakata ikaendelea. Shida ikaendelea. Kijana mwenye alikuwa na bidii akarudi chini kabisa. Madam akaniambia, wewe fanya hivi, wewe usijali. Tafutia mtoto shule. Maisha iendelee kama kawaida. Na sisi tuwasu huku.
Sasa kurudisha mtoto nyumbani ndiyo ilikuwa noma. Kwetu nyumbani hatujai kaa na mtoto mwenye blind kumtunza. Kwetu kuna kuanga na shughuli mingi za kahawa nini pilika pilika. Hakuna mtu mwenye anakuanga hapo nyumbani. Huyu mtoto utamtunza aje? Kukimpeleka shule kumrudisha nini nini, shughuli kama hizo.
Kwani bibi si yuko pale vile, your wife yuko pale amekataa kukaa na mtoto ama what happened?
Sasa wakati Brian tulimtoa hospitali, niliona amezoea kule nyumbani na wazazi, sababu ndio wamemlea mpaka afika hiyo miaka 5.
Je, bibi kuna vile alikuwa yuko radhi kukaa na Brian?
Na bibi hakuwa na shida yote.
Na bibi yako hakuwa na shida na Brian.
Lakini kulingana na venye hali tulikuwa ya maisha, nikaona afadhali nisapotiwe na wazazi.
Ndio. So ukampeleka Brian Meru.
Nikampeleka Meru. Huko huko tu ndio alikuwa ametoka.
Ndio.
Ikawa tashwishi nini nini kuwaelezea wazazi nikae kaa na yeye. Lakini kwa bahati mzuri wazazi wakubali. Kuna jamaa kwa hapo wanaandili na hao watu wako disabled, akamtafutia shule. Brian wangu akatoboa. Akaenda shule vizuri, kaendelea na masomo hiyo ya people living with disabilities, hiyo ya nini ya kuona nini.
Blind, eh?
Ya. Inaitwa St. Lucy. Ilikuwa kunaitwa Igoji. Akaendelea vizuri sana. Ile kitu ilinishangaza. Brian hata ndiye ananitia moyo hata saa hii. Hana shida, hapei mtu stress. Akasoma, akatoboa. Kufika kitu class 7, nikamuuliza sasa Brian, unaona venye kuko, unataka aje? Kaniambia mimi kuni promote na hii maneno ya music naweza furahia. Kitu nikamuuliza kitu kama nini? Wewe ninunulie tu kama piano. Mi tukaaso tukamnunulia piano. Brayo akaanza kujifunza piano hapo hapo nini nini hapo hapo hivyo. Akaendelea. Mpaka saa hii ametunga nyimbo zake, ameendelea vizuri. Hata niko na nyimbo zake ziko kwa audio, lakini nini video hajatoa. Ndiye anashughulikia. Saa hizi Brayo ako form 4, anaenda kutoboa, anapata grade mzuri. Sasa huyu kijana, sasa sijakuelezea kuna kijana mwingine. Niko na watoto watatu. Sasa huyu Mkikuyu nilioa anaitwa Jennifer. Wakati tulipata mtoto second born, huyu anaitwa Joan, after Brian. Tukakaa bila kupata mtoto mwingine almost 5 years. Tunasema hatutaki hiyo maneno kulingana venye tumepatana na ma stress na nini na nini.
Na hivi John, manake Brian alikuwa na tatizo pia la saratani.
Yeah.
Joan yeye iko sawa sawa?
Joan ako sawa. Yeah.
Ndio.
Tukajadiliana na bibi yangu tukasema kulingana na venye kunaendelea na venye saratani inatusukuma, hata tukiona hivi kwanza tupimie.
Mpimie hewa kwanza.
Kwanza tujiinue kidogo, angalau hata mimi nirudishe kazi yangu. Mimi nikaendelea kuwaso huko pande za Nyeri. Kuwaso, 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 naweka kazi, najaribu irudi mahali ilikuwa, kuajiriwa vibarua hairudi vizuri. Sasa tukakaa kitu 2014 tukabarikiwa na kijana. Kijana alikuwa sawa, a very handsome boy, anaitwa Vincent. Vincent Ngugi. Tukachukua mtoto tukampeleka Meru, akasalimiwa na wazazi. Tuko tunaketi hapo chini hivyo. Wazazi wananiuliza ni aje mtoto anakaa kama macho inamulika. Sasa ni anaitwa Brian, Vincent Mreithi. Vincent sasa ni watatu, third born wangu. Wazazi wananiuliza ni aje anakaa hii macho yake sio sawa. Hebu mpelekeni hospitali muone kama anaweza kuwa na hii mashida yenye inatukula kwa hii familia yetu. Kufika Kenyatta tulimpeleka na wife. Nakumbuka daktari senior, daktari wa macho pale za Kenyatta, anamkimbiza mbio, anasema huyu mtoto ataona tena. Sasa unashindwa ni aje?
Jamani.
Sasa bibi
So, hapo iko miezi ama?
nani Vincent alikuwa na miezi kitu 3-5.
Ndio, umefika Kenyatta anakimbizwa.
Kufikishwa Kenyatta, tukaambia daktari kwanza kabla muoe macho tupee time kidogo. Tukaenda kuna brother yangu alikuwa anaishi Kawangware. Tukaenda tukashikana mikono kwa nyumba, tukasurround, tukaomba. Tukaambia Mungu tuondolee hii jambo. Sasa huyu anaambiwa hata hakuna kusevia hata jicho moja. How comes?
Jamani. We,
Tukarudi tukaomba.
Tukarudi kwa daktari. Kurudi kwa daktari, saa kuadmitiwa peke yake ni 70,000 admission.
Hauna hiyo pesa.
Sina hata kandi. Nashangaa ni aje. Sasa nilipilika pilika tena kurudi ushago sasa kutafuta pesa tujue kama tunaweza pata namna. Sasa mwenye alinisaidia na hiyo 70,000 alikuwa Shylock. Nikauliza mzee, saa huyu Shylock nitamlipa aje? Mzee akaniambia mimi sina namna. Mzee nikamwambia nipe title yangu nijisaidie. Nikitaka kuwa maskini lakini watoto wangu wawe sawa, kuna shida. Mzee akanikabidhi title. Nikaigongesha chini kwa Shylock. Sasa Shylock kunipea 70,000, nikafikiria ati ile 70 ati kuna mpaka change. Tukaenda Kenyatta, mtoto kaadmitiwa. Kwa daktari mmoja alipenda kwa katoto kangu, kalikuwa very handsome, akaniambia, "Hai, huyu nitajaribu juu chini." Anaitwa Dr. Kimani. Hata wale huyu namkumbuka. Nitajaribu juu chini ning'ang'ane na huyu mtoto nione kama angalau naweza save jicho moja. Kutoka hapo Vincent ni makemotherapy, makemotherapy. Zile chemotherapy unakuta saa zingine hazipatikani. Chemotherapy moja unasikia ni 10,000.
I know. Na hiyo naielewa.
Sasa kutoka kwetu Meru kuja Kenyatta, transport ndio hiyo. Chemotherapy mtoto akipewa hivi ana hala kama kitu kingine, unakaa ukimchange change change. Unakuta pande pa nini visiting ya hospitali una spend over 50,000. Mwashumbe, sitakudanganya. Mungu alitengeneza njia, huyo third born wangu akatoboa, hata hiyo jicho ingine ikaendelea kutibiwa, kutibiwa, kutibiwa na akatoboa. Sasa hiyo ana shida yote ya macho. Ni huyu Vincent, huyo third born.
Brian. Wow.
Na alikuwa ameambiwa hakuna ataona.
Hataona. Kwa hivyo Brian, tukiwa tunazungumza kwa hivi sasa, hiyo shida ilitoka naona.
Anaona.
Ehe.
Anaitwa Vincent Ngugi. Huyo ni third born.
Hey, bro. Na si umepitia ndugu yangu. Masaibu baada ya masaibu. Na maybe kuna tena nyingine tena ama Brian hapo sasa ndo ikafikia ni mwisho sasa wa maybe wa hii story ya wewe maybe na saratani kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu mimi nimefika kikomo kulingana na yenye nimeona. Alafu sasa mwenye nilikabidhi ile title, shamba imeshaenda.
Akauza shamba lako.
Imeshaenda.
Maybe mlikuja kuchunguza na kujua maybe ni kitu gani kinawakula katika familia yenu katika hii saratani.
Sasa wazazi wakuelezei, wajui ni nini ilianza wapi. Tumewachunguza, mara unadanganywa sijui nini, sijui ni lahana, sijui mlifanya, sijui nini.
Nani walifanya hiyo laana?
Sasa unaambiwa maybe wazazi wako ama mababu zenu kuna venye walifanya.
Maybe vile unavyoona, vile unavyozungumza, maybe ni yani ulifanya mambo mpaka ukafikia mwisho. Maybe kuna njia zingine maybe ulijaribu kujaribu kutafuta ni kitu gani kinakula familia.
Wakati nilikuwa huko kuna sehemu inaitwa sijui Katwekera huko Kibera. Kabla tupeleke nani hospitali, Brian, huyu first born, ilikuwa 2008. Tuliingia kwa mapasta huko, wanatuambia sijui kuna maneno kwenu, tuendeni kwenu, nitatoa vitu.
Maneno gani alikuwa akizungumzia mapasta?
Sasa wengine hata hujui kama ni wa halali.
Ushaiketi?
Sasa mtu anakuambia kwanza nipe 5,000 kabla ni twende kwenu.
Ushai maybe kuketi? What are you suspecting?
Mimi ni ugonjwa ya kawaida tu.
Ni ugonjwa tu wa kawaida.
Ndivyo naona. Sababu
Manake ni vitu vipo, by the way, inaweza kuwa maybe ni genetic ile, ni kitu ambacho kiko tu katika familia yenu, lakini maybe ile kitu maybe nitajiuliza maswali, baba mama wako sawa, lakini nyinyi pekee ndio mnaathirika.
ya. Wako sawa. Ndio hiyo tu.
Kwa hivi sasa hali ya maisha iko namna gani my brother?
Mimi maisha yamenisukuma. Saa huyu second born, huyu Joan. Brian ametoboa. School fees inalipa vizuri. Vincent ako PP1. Saa maisha mahali imenisukuma ni huyu nini, second born. Huyu anaitwa Joan. Sababu alipita vizuri, akaenda secondary school. Saizi ako form 2. Tumeng'ang'ana na wife. Wife ni hustler. Huko tunaishi pande za Maua, anauzanga kahawa. Hii kahawa ya grass, hii ya 10 10 10 10. Na bado mimi sijarudisha kazi ya kushona manguo.
Wewe unafanya nini kwa hivi sasa?
Kuajiriwa mavibarua tu.
Sasa hiyo masomo ya msichana ndio imenisukuma. Sasa hii hakuna hata shamba naweza sema tunaweza kata hata point. Shamba ilienda.
Shamba ilikuwa ni kubwa kiasi gani?
Ilikuwa eka moja.
Ilikuwa ni sasa ilienda kwa sababu hiyo 70,000 ama ilienda kivipi?
Kunaenda hivi, ukimkopa 70 anakuongezea. Anaongeza faida. Ikafika mahali nikamwambia ninunulie hii shamba. Badala iwe ni kunikopesha, ninunulie hii shamba. Sasa hizi hata mahali ya kujenga sina mahali. Masomo ndio hii imenisukuma ingine mbaya. Msichana saa hizi alirudi na 30,000. Huyu second born, huyu msichana anaitwa Joan. Yeah.
Anaitwa Franklin Mugambi.
Mugendi.
Franklin Mugendi.
Yeah.
Na katika familia yenu mko wangapi? Hebu niambie familia yenu mko wangapi? Mko wavulana wangapi na wasichana wangapi?
Wasichana ni watatu, wavulana ni wanne.
So wavulana nyinyi ndio mmeathirika na saratani ama pia wasichana pia kuna vile pia wameathirika na saratani?
Vijana ni wawili, mimi na huyo ndugu yangu.
Ndio mmeathirika.
Yeah. Na my sister mmoja.
Na ameathirika pia na saratani.
Yeye hajagonjeka. Yeye ni watoto wake.
Watoto wake ndio wameathirika.
Ndio.
Okay. Anaitwa Franklin, story yake umeisikia. Tangu kuzaliwa kwake saratani. Mtoto wake pia saratani. Mtoto wake mwingine pia kuathirika na saratani. Ndugu yake pia ambaye amezaliwa naye tumbo moja pia aliathirika na saratani. Watoto wawili wa ndugu yake wa kiume pia waliaga dunia kutokana na saratani. Dada yake wa kike pia watoto wake pia waliathirika na saratani.
Mmoja kaka.
Mmoja pia kaaga dunia. Na ndugu yako wa kike wengine wa kike wameolewa?
Hao wengine wameelewa, wako sawa. Hakuna mwingine ako na shida kwa familia. Ni hao, ni ndugu yangu na huyu sister yangu na familia yake. Wengine wako sawa, watoto wako sawa. Ni hivyo.
Uona vile umesema kwamba ni mipangilio, ni mambo tu yanatokea tu.
Mambo inatokea tu.
Nadhani
Na hakuna shida ingine, macho tu peke yake. Macho. Inaanza hii kitu inaitwa pupil hii ya ndani. Inaanza kuwa ya white. Pupil inakuliwa, inakuliwa, ukienda kule inakuwa tesova. Hakuna kusave. Hata huyu Vincent venye iliseviwa ndiye hata ni maneno ya Mungu. Inakuanga ina spread haraka sana. Mpaka majirani wanashangaa ni nini inakula familia yetu.
na maybe katika familia unajua tena babako yuko na ndugu zake, mamako pia yuko na ndugu zake. Maybe iko upande ule mwingine ama ni kwenu tu peke yake?
Kwetu tu.
Wah. Ndugu yangu Franklin, pole sana. Kwa hivyo shida unasema tu kwa hivi sasa maybe ni school fees ya mtoto.
Hiyo ndio imenisukuma sana. Sana.
Maybe kusema tu labda kile kitu tunaweza kufanyia kama kuna muhisani yote ambaye anakusikiliza kwa hivi sasa, maybe anaweza kuona vile anaweza kukufanyia.
Anaweza nisupport tu, naweza peana paybill ya msichana.
Maybe nambari yako ya simu.
Nambari yangu ya simu.
Kama anaweza kukupigia.
Nipeane?
Kama unaweza patiana, haina shida.
Mwenye anaweza nisupport kumaliza hii masomo ya msichana mwenye ako St. Lucy huko Tharaka Nithi, anaweza nipata kwa 0707 475 977.
0707
475
475
977.
977. 0707 475 977.
Yeah.
0707 475 977.
977.
Nakutakia kila laheri ndugu yangu Franklin.
Aki Mungu, nimeshukuru.
Na pole sana. Lakini Mungu mbele.
Mungu mbele.
Ushaona, usijaribu kujaza akili yako na mambo mengi, mara sijui umerogwa, mara na kadhalika na kadhalika.
Nimesha
Hii ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye tu anajua.
Mungu ndo anajua ni kwa nini umepitia masaibu kama hayo.
Ni kweli, kweli.
I'm very very sorry na asante kwa muda wako kutoka Meru kuja paka hapa na kushare historia yako kupitia katika Survivor.
Nashukuru kwa kunipa muda na nashukuru kwa KTN na Radio Maisha kwa kunipa hii muda kuja kujieleza. Naomba wahisani mwenye ako na uwezo anaweza nisupport. Sijaipata support yote kutoka nishikwe na hii mashida yote. Nitashukuru kwa mwenye atanisupport.
Tuko mbele pamoja na natumai utapata hiyo support, my brother.
Nimeshukuru.
Thank you very much. Na salimia familia, salimia Umemwita ni Brian, msalimie sana, mwambie amesalimiwa na Mwashumbe na Sugar Boy. Na nyimbo zake ningelipenda kuzisikiza za Brian.
Kweli kweli.
Umesema kwa hivi sasa namaliza form 4.
Namaliza form 4.
Na msalimie pia ni Vincent.
Yeah.
Umemwita Vincent, msalimie pia John, msalimie mama John, msalimie mama pia kutoka upande wa Meru, msalimie pia na mzee na familia nzima yako jamani.
Yeah. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Thank you very much my brother.
Brian akimaliza maneno ya music nitamleta hapa hata mpromote kwa maneno ya music, atoe hizo mavideos na nini na nini.
No problem sir. Tuko mbele pamoja my friend Franklin.
Thank you, thank you.